Fullshangwe TV, habari zaidi.
Ya Dar es Salaam. Hizi ni moja kati ya taasisi zilizoko chini ya Wizara ya Elimu, na leo nimepita, nimeona vitu vya aina mbalimbali vimejitokeza sana. Nimeona kazi za wanafunzi, nimeona kazi za ubunifu za wakufunzi vile vile, ni kazi nzuri, ziko za aina nyingi, na nimeongea nao wengine nikiwauliza wamefikia hatua gani kwenye bunifu zao, kwa sababu kuna baadhi ya kazi nilikuwa nimeshaziona awali na ningependa sasa zitoke kwenye maonyesho zifike hatua kwamba na kwenda kutatua changamoto za jamii. Kwa mfano, na binti mmoja amebuni incubator kwa ajili ya watoto njiti. Ni ubunifu mmoja mzuri kwa sababu umetengenezwa katika mfumo ambapo nesi anaweza akawa ofisini kwake, lakini akapata taarifa kwamba huku kuna tatizo fulani huku kwenye incubator. Kuna mfumo unamweleza huku. Nimeona kwa mfano kuna ubunifu ambapo wanatengeneza vifaa kwa ajili ya kufundishia wanafunzi wa udaktari kwa mfano. Nimeona vitu mbalimbali kwa ujumla wake. Kwa ujumla, kama nilivyosema awali, ni kazi nzuri, ni ubunifu mzuri wote ambao nimeuona. Ila sisi kama wizara sasa tunachukua changamoto ya kuweza kuwasaidia DIT ili vitu hivi viweze kuondoka kwenye hatua ambapo vipo, vifike hatua vikatatue changamoto hizo ambazo zinahusu kutatuliwa. Mfano kama huyu wa watoto njiti, sasa ifike mahali kwamba angalau hiki kifaa kifike hospitalini, kifike hatua kiweze kutumika, tutatue changamoto hiyo. Lakini yapo mambo mengi. Nimefurahi pia hata wanaelezea hata programs zao kuweza kuvutia. Wana programs tatu kwa mfano za masters, wanajaribu kuzitangaza ili iweze kuvutia. Nikawauliza mko na wanafunzi wangapi? Wanafunzi wale wako wachache. Nikasema sasa hivi mtoke hapo. Kwa mfano kuna program moja na wanafunzi wa masters 10. Nikasema haitoshi. Kuna watu wengi waliohitaji wa kufika kwenye masters level ya engineering. Kwa hiyo nimewachagiza wajitangaze kama wanavyofanya ili waweze kupata wanafunzi wengi zaidi. Lakini niueleza umma kwa ujumla wake, DIT ni mahali ambapo kuna mafunzo mazuri sana yanafanyika pale, na mafunzo yao ni ya mfumo wa kujifunza viwandani, yani mafunzo yao yameunganishwa na viwanda moja kwa moja. Mwanafunzi anasoma darasani kwa muda mfupi, lakini kwa muda mwingine anakwenda kiwandani kujifunza kitu halisi. Na hayo tunaelezwa tukifika pale kwenye watu wanaoeleza mambo ya admission yayo na nini. Kwa hiyo niwatie moyo wanafunzi wanaotaka kwenda kusoma DIT, lakini na moja kubwa kwenye mambo hayo ya ubunifu, pale kuna kitu tunaita atamizi. Atamizi ni mahali ambapo mbunifu ambaye ana wazo fulani anaweza akaenda pale akaeleza wazo lake na akawekewa mazingira ya kuweza kulifanyia kazi ili aweze kufika kwenye either huduma au product fulani. Ipo atamizi ina wabunifu kama 700 hivi ambao of course sio kwamba wanaenda walala pale, hapana, ni ile walk in. Yaani unaweza ukaenda ukiona nafasi, siku nyingine unakuja, siku nyingine haupo hivyo. Kwa hiyo wapo wanafunzi kuanzia hata wa primary, wa sekondari, wa vyuo wanaenda pale kuendeleza mawazo yao ya kibunifu. Kwa hiyo nina matumaini muda si mrefu sana tutapata matunda mazuri sana kutoka kwenye zile atamizi. Kwa hiyo niwaambie wabunifu vile vile, hasa walioko Dar es Salaam ambao ni rahisi kufika pale DIT, waende wakajiandikishe pale, waweze kupeleka mawazo yao pale, watawekewa mazingira wezeshi ya kuweza kuendeleza bunifu zao ili mwisho wa siku ziweze kuwasaidia wao na ziweze kusaidia jamii. Asanteni sana.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.